Studioni nao washikadau wa soka nchini wakiongozwa na Hamisi Mohamed ambaye ni kocha wa chuo cha Young Talent Soccer Academy ambapo bila shaka katika sehemu ama katika mji wa Nairobi, na ana bahati, ana nafasi ya kuweza kuwa miongoni ama mtu pekee, kocha pekee kutoka bara Afrika ambaye atapata nafasi ya kupata mafunzo katika klabu ya Arsenal, lakini atahitaji kura yako mtazamaji, na baadaye tutakueleza jinsi utakavyoweza kumpigia kura. Lakini jumbe ni nyingi nimepata studioni. Mmoja anasema anaitwa Martin Ruto kutoka maeneo ya Pokot. Yenyewe tunao wachezaji wazuri lakini nafasi ndo hawapati. I wish Laikipia ingekuwa na academy. Ni Kelvin Kimaru kutoka Olmoran. Bila shaka washikadau wa soka katika eneo hilo wafanye hima ili kuhakikisha kuwa kuna shule za mafunzo ya soka. Hamisi apewe ni Cyril Wanyama. Kocha za Kosaa, hongera. Alafu Joel kutoka Poror anauliza kuhusiana na mechi. Felix Papo Mchelsea, pongezi kwa kipindi katika maeneo ya LD na wapata live. Hussein Washika from Kitengela, hongera kwa kocha Hamisi. Kenya hitaji Hamisi 10, bila shaka tutasonga mbele kisoka. Hamisi yuko peke yake kama alivyokuarifu awali, wako makocha wengine watano barani Afrika. Hebu tuangalie makocha ambao anashindana nao barani Afrika ni kina nani, ambao bila shaka wanatarajia pia kuchukua tuzo hiyo ama nafasi hiyo ya kwenda kupata mafunzo katika klabu ya Arsenal. Adegun Shola John kutoka jiji kuu nchini Nigeria, jiji la Lagos. Alafu mwingine ni Ahmed Ali kutoka Hargeisa kule Somalia. Hamis Mohamed kutoka Nairobi, Kenya. Alafu Innocent Yeboah Num kutoka maeneo ya Abese, Ghana. Alafu pia mwanamke pekee katika shindano hili ambaye ameteuliwa ni Tersia Davis kutoka jiji la Cape Town nchini Afrika Kusini. Mwisho kabisa ni Titus Tongesai Sanangurai kutoka eneo la Harare, Zimbabwe. Bila shaka Hamisi, ukiangalia kwa ufupi, Kenya huwezi weka sawa na nchi kutoka magharibi mwa bara la Afrika katika kuendeleza soka na pia katika akademi ambazo Kenya iko nazo, lakini kitu gani ambacho unaona kinaipa Kenya kipaumbele
Kwanza kabisa kipaumbele labda kushinda hii nafasi.
kushinda nafasi
Labda naweza sema Wakenya sisi tunajulikana na mambo ya mtandao, so labda hiyo inaweza kuwa labda ni chance moja ya that tunaweza shinda, but labda umoja, kuna ile umoja naweza sema labda wa Nigeria kidogo wana umoja na wa Ghana. Na labda pia huenda ikawa labda ule msichana wa South Africa, kwa sababu ndio msichana pekee hatujui amefanya kazi iko vipi kule South Africa ili apate kupata zile votes, kwa sababu saa hizi pale imefikia ni votes, ni wingi wa kura ndio tunafanya mtu aweze kupata nafasi ya kwenda kule. Kwa hivyo naweza sema Kenya kitu itatusaidia ni kwa sababu wengi tuko kwenye social media. Na ikiwa basi watu watachukulia hii kitu kiinchi, wasichukulie kimimi wala ki Young Talent, kwamba ile knowledge nitatoka naye kule itakuwa ni faida ya Kenya, kwa sababu wale ambao World Remit na Arsenal lengo lao ni kwamba mwenye ataenda kule akirudi kwa nchi yake aweze kutengeneza clinics, coaching course, aweze kushare ile knowledge wale makocha wa kule chini ili iweze kwenda mashinani, kwa sababu tusipopata right mashinani then hata pale juu sidhani kama tutaweza kupambana.
na itasaidia Kenya? Naam, unaweza mpigia kura Hamisi. Jinsi ya kumpigia kura, unaingia katika mtandao, alafu katika sehemu ya World Remit Future Stars, World Remit Future Stars, kuna mahali itakuonesha jinsi unavyopiga kura. Wapo wakufunzi wote sita pale, unachagua Hamisi, alafu unabonyeza vote, unabonyeza mahali pa kumpigia kura. Bila shaka utakuwa umeongeza idadi ya kura ambazo hadi hivi sasa amepiga, ikiwemo yangu nishapiga kura. Kwa hiyo hala hala, fanya hima.
Shukrani.
Ni kuanzia tarehe 28 ilikuwa mpaka tarehe 5 mwisho.
Ilikuwa tarehe 5 sasa Friday ama Ijumaa ndio siku ya mwisho kupiga kura.
Na Ijumaa ndo siku ya mwisho. Kwa hiyo fanya hima kama Mkenya, kama mtu ambaye unapenda Kenya isonge mbele katika ukuzaji wa talanta za soka. Napozungumzia ukuzaji wa talanta za soka na michezo mingine, gavana wa kaunti ya Vihiga Bwana Wilberforce Ottichilo ameahidi kuwa wanafanya hima ili kuweza kutengeneza kiwanja maalum ambacho kitasaidia katika ukuzaji wa michezo, si soka pekee bali michezo mingine, na pia watu ambao wana talanta kupata mahali pa kufanyia mazoezi.
Mimi niko na imani kwamba timu yetu ya Vihiga United wamecheza vizuri, na kama serikali ya Vihiga County tumejitolea kuwasaidia vilivyo, na tuna imani kwamba wata qualify kuwa kwa Premier League next year. Kandanda peke yake tumejitolea kusupport talent ya taaluma mbalimbali. Tuna support talent ya athletics, wale ambao wanaweza kimbia. Tunataka kusupport volleyball, Tunataka kusupport hata rugby na hata tunataka kusupport pia wale ambao wako kwa uimbaji, sanaa na uchezaji wa aina mbalimbali. Kwa hivyo tuko na policy ambayo inaangazia talanta na tumepanga kwamba tutajenga talent center hivi karibuni. Tumejipanga kununua shamba, kwa hivyo tunajipanga kununua shamba hapo Mbale ambao tunazungumza na wenye shamba, na bila shaka tutaanza kujenga stadium yetu.
Naam, ni kazi nzuri kutoka kaunti ya Vihiga, sasa usimamizi wa kaunti hiyo kuhakikisha kuwa talanta zinakuzwa katika michezo mbalimbali. Unapozungumzia Vihiga, najua bila shaka wapo watu wengi ambao wanasherehekea siku ya kuzaliwa leo hasa kutoka kaunti ya Vihiga, lakini yupo mmoja wa wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya soka nchini ambaye amezaliwa siku kama ya leo. Tuangalie wanamichezo ambao wamezaliwa siku kama leo ni kina nani, bila shaka ambao wametia fora katika nyuga mbalimbali wakiwa wanawakilisha vilabu na pia kuweza kujiwakilisha wenyewe. Wa kwanza amezaliwa siku kama leo ni Christopher Okoje. Ni mchezaji huyu ambaye anachezea klabu ya AFC Leopards nchini, mabingwa mara 12 wa ligi kuu ya soka nchini, na alianza kucheza soka akiwa na umri mdogo. Alizaliwa katika kaunti ya Vihiga siku kama leo mwaka 1996 na amechezea shule ya upili ya Chavakali katika eneo la Vihiga akishinda mataji mbalimbali, na si mchezaji soka pekee bali pia darasani si mtu ambaye unaweza mchukulia kimzaha, manake alifanya mtihani wake wa kitaifa mnamo mwaka 2015 katika shule ya upili ya Chavakali na akatoka na alama ya A-. Kwa hiyo ni mchezaji soka ambaye pia bila shaka katika kitabu si mchache. Mwingine amezaliwa siku kama leo ni Michy Batshuayi, ni mchezaji soka, alizaliwa katika jiji kuu la Brussels kule Ubelgiji siku kama leo mwaka 1993 na hivi sasa anachezea klabu ya Valencia kwa mkopo nchini Uhispania, lakini klabu chake ni Chelsea ambacho bila shaka kinashiriki ligi kuu nchini Uingereza. Ameweza pia kuiwakilisha timu ya taifa ya Ubelgiji katika mashindano mbalimbali ikiwemo pia kombe la dunia mwaka 2018 ambapo aliwasaidia Red Devils kumaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuwashinda Uingereza kwenye mechi ya kutafuta nafasi ya tatu na ya nne. Mwingine amezaliwa siku kama leo ni Roberto Firmino, ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Brazil ambaye pia anachezea klabu ya Liverpool tangu ajiunge nao mwaka 2015 kutoka klabu ya Hoffenheim nchini Ujerumani. Ni miongoni mwa washambuliaji hodari katika EPL na pia timu ya taifa ya Brazil. Tukisalia katika soka, timu ya taifa ya kandanda ya wachezaji walio na changamoto za kimaumbile imesema kwamba imejiandaa ipasavyo kabla ya kuelekea nchini Mexico kushiriki kombe la dunia litakalong'oa nanga tarehe 24 mwezi huu. Kenya ni miongoni mwa timu 4 zitakazowakilisha bara Afrika kwenye kipute hicho.
Nipo hapa katika uwanja wa Parklands Sports Club ambapo timu ya taifa ya soka ya wachezaji walio na changamoto mbalimbali za kimaumbile wanajipiga msasa kujiandaa kabla ya kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia yatakayoandaliwa nchini Mexico kuanzia tarehe 24 mwezi huu hadi tarehe 5 Novemba. Kikosi hiki tayari kina wachezaji 15 ambapo tatu kati ya wachezaji hao wanacheza soka ya kimataifa wakiwemo Dalmas Otieno, Nicolas Keyo na Mohamed Munga ambao wanacheza katika ligi kuu ya Uturuki. Kwa sasa nitajiunga na mmoja wa makocha ambao wanaisaidia timu hii kujiandaa, nijue je, maandalizi yamefikia wapi? Coach, kidogo labda unaweza kutuelezea kufikia sasa maandalizi yapo vipi?
Nashukuru kwa wenzangu wote, hata makoch na wachezaji. Kwa majina zangu ni Coach Willis Odhiambo. Hii ni mara yetu ya pili kushiriki katika kombe la dunia. Mara ya kwanza ilikuwa 2014 na kwa kweli tuliweza kuenda kule na tulicheza vizuri tukashiriki, though tulikuwa na maandalizi ambayo hayakuwa mema sana, lakini tulijaribu kadri ya uwezo wetu na tukaweza kufaulu. Kwa wakati huu tumejaribu sana, tumeangalia makosa yale yalikuwapo, na pia ukiweza kuangalia timu kidogo kuna sehemu ambazo tumejaribu kubadilisha kidogo na tumeleta nguvu mpya.
ambayo nina imani kwamba tunaenda kufanya vizuri na vizuri zaidi.
Lengo kuu kwa timu hii labda ni kufikia katika sehemu gani ya mashindano hayo, labda kufika nusu fainali, fainali ama pia kutoa ubingwa? Lengo lenu kuu mkielekea katika kombe la dunia ni gani?
Kama vile nilivyosema mwanzoni, tulikuwa kwa lile kombe la kwanza la dunia lile 2014 na tuliweza kwenda katika awamu ya pili. Wakati huu hatutaki kwenda tu kwa awamu ya pili, bali ni kujisukuma na kuleta kikombe nyumbani. Manake tayari tumebadilisha timu, tumerealize zile mistakes tulikuwa nazo, na mahali pia tulikuwa na ulegevu, tumejaribu, tumerekebisha. Nina imani kubwa tukiangalia hata ile pooling ambayo tumewekwa, tunaenda kufanya vyema na lazima kivyovyote vile tujisukume tulete kikombe. Tukiangalia kwa sasa tumekuwa tuko on, hata wakati ambapo tulipoenda ile World Cup tulikuwa na Ghana, na in fact tuliperform better than Ghana. Though Ghana ilikuja hapa ikafungwa na Harambee Stars main team yetu, ni tuko kwa World Cup na tunaenda kuperform better than them.
Haya, asante sana kocha na kila laheri. Huyo ni mmoja wa makocha ambao wanaisaidia timu hii kujiandaa kabla ya kuelekea katika mashindano ya kombe la dunia tarehe 24 mwezi huu. Kwa sasa nitakuwa najiunga mmoja wachezaji muhimu katika kikosi cha Kenya, Dalmas Otieno. Kumbuka kwamba anacheza soka ya kimataifa katika ligi kuu ya Uturuki. Dalmas, labda kidogo unaweza kutuelezea kwa sasa wewe kama mchezaji unahisi kwamba je, umejiandaa vya kutosha mkielekea katika kombe la dunia?
Tumejiandaa vya kutosha. Tuna changamoto hapa na pale, lakini kulingana na vile najihisi na timu ilivyo sasa tuko sawa.
Ukiangalia katika kundi F, mmewekwa pamoja na Uturuki, mmewekwa pamoja na Marekani. Hizo ni timu nzuri sana. Je, una matumaini kwamba labda mtaweza kutoka katika hatua ya makundi, sababu unacheza katika ligi kuu ya Uturuki na timu ya taifa Uturuki mmewekwa pamoja katika kundi F?
Niliposikia tumewekwa na Uturuki kundi moja nilifurahi sana. Manake nawajua wale wachezaji wao karibu wote. Nimecheza na wengine, wengine nimecheza dhidi yao. Kwa hivyo ninawafahamu wanavyokimbia, wanavyopasi mpira, ninawafahamu vizuri. Kwa hivyo nina imani kwamba kati ya mimi kuna Keyo na kuna Munga tutaweza kuwashika wale wachezaji wale wazuri zaidi, na tunaweza kueleza pia wenzetu jinsi wanaweza wa waweze kuzuia wale wachezaji ambao tunajua wanaweza kuangamiza timu yetu ya Kenya. Tunaenda kwa kombe la dunia, sio kushiriki tu. Tunaenda pale kutoa ubingwa. Maanake tulicheza mwaka 2014 tukaweza kuangalia timu ambazo zinaweza kutupatia upinzani. Tumesoma timu kadhaa pale. Tukienda pale tunaenda lengo la kuleta kombe la dunia hapa Kenya. Hatuendi kwa lolote lingine. Kombe la dunia lazima lije hapa Kenya.
Je, ni changamoto zipi ambazo mnazipitia kama wachezaji?
Changamoto ni nyingi sana. Manake kufikia hivi sasa hata mmeona tuna train bila kit. Hatuna boots ambazo zinaweza tusaidia ku train vizuri, crutches pia zipo, na tuna matumaini kwamba federation yetu inafanya kile la juu chini kwamba kuona kwamba tunapata hivi vifaa kwa muda unao. Manake bila crutches, bila boots, bila shin guards, bila uniform ni ngumu sana.
Huyo ni mmoja wa wachezaji muhimu katika kikosi cha Kenya, Dalmas Otieno, akisema kwamba vijana wenzake wapo tayari, wapo ngangari kuhakikisha kwamba hawaendi tu kushiriki katika mashindano hayo, bali kuweza kutoa ubingwa wa dunia katika mashindano hayo ambayo yatakayong'oa nanga tarehe 24 mwezi huu. Kwako studioni.
Asante sana Kevin Kimathi na kila laheri kwa timu hiyo. Kumbuka wamejiandaa ipasavyo kwa miezi kadhaa hivi sasa na watapanda ndege hivi karibuni kuelekea Mexico kwa mashindano ya kombe la dunia. Itakuwa ni mara ya pili Kenya inashiriki baada ya mwaka 2014 ambapo walibanduliwa kwenye michuano ya makundi. Asante sana rafiki yangu Sunil, anasema salamu sana kwa kocha Hamisi, namtambua sana, na pia salamu kwa goalkeeper Juma na pia striker. Anasema striker, goalkeeper ni nanio Ramadhan Galgalo, alafu wanasema na pia kiungo anasema Juma. Anasema mfanya haraka pia mujiunge na timu ya taifa hivi karibuni. That's my coach ni Wanjohi kutoka Bulbul, kura kwako bila shaka Hamisi. Twende madukani kwa mara ya pili, nitarejea katika sehemu ya tatu nafunga kazi ya Zilizala Viwanjani. Tupitie ratiba ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya hii leo. Kuna mechi 8 za kukata na shoka, ni zipi? Jumuika nasi.